Kawaida, watu ambao si ambao wamezoeleka kwa njia fulani ama kwa mwenendo fulani. Maana kwa hawa wanafunzi kulikuwa na wale ambao walikuwa wanavua samaki, kulikuwa na wale ambao walikuwa wanalipisha kodi, kulikuwa na wale ambao walikuwa wanafanya mambo tofauti tofauti. Lakini Yesu aliwachagua ili awafanye wakaweze kuwa tofauti.
Amen.
Na sababu ya kuwachagua ili wawe tofauti inatoka kwa hiki kifungu. Ukristo wote unasimamia hapa, ili tunapoondoka tukaweze kutangaza Injili, to witness the gospel. You cannot witness something if you are in the same level with other people.
Oh yes.
Na unaposoma kifungu hiki baadaye katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume ni 1:8, Yesu anawaambia mkasalie hapa ili Roho Mtakatifu atakapokuja akawajaze na nguvu ya kutenda ile kazi. Na hata baadaye jina Mkristo mara ya kwanza linatajwa kwa sababu watu waliona tabia za hawa ni sawasawa na za Yesu. Walikuwa na utofauti wa aina fulani. Ndio maana nimeweka kichwa chake an uncommon person. Be an uncommon person. Maana Ukristo unahitaji uwe mtu tofauti. You need to be very different.
Yeah.
Yenye mtu akikuangalia na angalia mtu mwingine anaweza akabainisha utofauti. Mfano mzuri ni huu. William akikuja apite kwa hii barabara hii yetu hii ya Ebusakami, na mimi nipite kwa hii barabara, kuna tofauti. Leo nimekuwa nikikuja kutoka Majengo,